Bonjour, bonsoir, jambo ndugu yangu, rafiki yangu mwenye unanifataka kwa hii chaîne. Leo tulipenda kuongea juu ya DV lottery. Kitu nitakwambia juu ya DV lottery, DV lottery sio kitu kenyewe utaenda kukuliwa pesa. Manake kwetu Afrika kumekuwa na hii système ya kuwa nakula batu pesa ovyo, na mtu akisikia tu ni habari ya kwenda Ulaya basi anatetemeka na anaenda kupana pesa. DV lottery ndugu yangu iko 0 dolari. Ba Amerike benyewe, gouvernement ma government ya Amerika ya Marekani inaitia free, maana yake 0 dolari, 0 dollar. Lakini batu biko nenda na kulana pesa kubale batu benye habana information. Ndio maana naamua kukuambia juu ya DV lottery. Kwenda Marekani kupitia DV lottery ni bure kabisa. Maana yake DV lottery, kama unapenda na wewe uyaze, kwa wote mwenye anataka anahitaji kuishi mwinchi ya Amerika, kutumika wala kusoma, kitu kenye utafanya ni iki. Inaomba uangalie eneo yenye iko province wala maeneo yenye uko, kama banapigaka DV lottery. Kama banapiga DV lottery, kenye utafanya ni nini? Unaweza enda ku cyber cafe. Unaweza enda ku cyber cafe, manake pale njo kwenye biko na wifi ama wifi, internet iko pale kwenye batakuyazia ile fomu. Manake iko tu ni kuyaza fomu na banaituma. Na kama we unajua informatique, unajua kompyuta sana, uko pia na wifi kwako, ama uko na kitu yoyote yenye utaweza kutumikisha, we peke unaweza kuituma. Niko nakupatia website hapa au site web yenyewe unaweza kutuma, unajaza kwa ile fomu unatuma. Niko nakwambia na dati yenye unaweza kutuma. DV lottery, wakati unaenda, kitu kenye utafanya ni kuyaza fomu. Ndio maana nakwambia kama sio vitu vya kukuliwa pesa. C'est vrai kwenda Amerika iko na masystème mingi yenye nataendelea kukuambia hapa kwa hizi série za mavideo. Ukifata namba 2 ya hii video ama namba 3, namba 4, nitakwambia système yote gisi utaweza kugagner wala kushinda mbio mbio ili uende kuishi Amerika. Kitu kenye utafanya ni kuyaza fomu ama formulaire benye banaongea français. Ile formulaire sio vitu vya grave, kuko ma question ama maswali yenyewe batakuuliza kwa ile fomu, sawa vile date yako ya kuzaliwa, majina yako yote, jina ya baba na mama, jina ya bibi yako, manake familia yako, bibi, batoto, kila kitu, niveau ya masomo yako, manake ulisoma, kama ulisoma mpaka wakati gani, ulifikia wapi, inaomba useme. Normalement inaomba uwe ulisoma. Kama haujue kusoma, ulifanyaka tu primaire, ukasoma tu école primaire, donc haitakuwa na maana juu kuko vitu vyenye vitahitaji kusoma. Amerika iko nabeba watu benye batenda kufanya kazi, benye banasoma, manake inaomba uwe hata na niveau moya ya école secondaire na kupanda mpaka ba grade, ba licencié mpaka docteur kule. Lakini hauko obligé mpaka tu ukuwe docteur wala nini, manake unaweza kuanzia école secondaire, kuanzia mata ma 3e, 4e, 5e kule uko déjà mtu mwenye unayua kusoma. Na wakati utayaza, usidanganye, usitie vya bongo, useme mimi niko licencié na hauko licencié. Tia vya kweli niveau yako ya masomo yenye uko nayo. Mwa ile papier batakuuliza kazi gani yenye unajua, batauliza nationalité yako, jina ya nchi yako batauliza pia.
Maana yake hivi vyote utabituma tu apres. Maana yake ukishajibia ile makestion yote yenye batakuuliza, unayaza pia majina ya familia yako, jina ya bibi yako, jina ya batoto yako benye unaishi nabo wote pale. Sasa bataweza kuituma kuiyi website ama site web yenyewe minataka kupana hapa. Ukiona unaenda Google huko unatafuta ile site, unaenda kutombe mwa ingine au unaanguka mu masite ingine, ile ni ya bamwizi. Site ya kweli yenye batatuma ni hii www.dvprogram.state.gov. Gov manake gouvernement, me inaishia tu pale ku gov. Ukiona unaingia muingine unaenda kuanguka mu www.dvprogram.state.com, maana yake ile ni ya bamwizi, batakulomba pesa. Kwa hii ya Amerike hakuna pesa yenye batakulomba. Hii ya government ya Amerike iko tu www.dvprogram.state.gov. Utaona kabisa inafunguka na inafanya nini, banaituma na inaenda na mbele baitume, inaomba baitume na nini, na adresse ya email yako. Maana yake siku batajibia utaweza kupata notification ku email yako. Hii DV ile DV, maana ya DV iko Device Visa Program, Device Visa Program. Afu kitu kingine kenyewe nilipenda kukuambia, unifate kwa makini sana. Juu mbele batume hivi vitu batakulomba photo passeport. Ile photo inaomba iwe digital, photo passeport digital, photo passeport digital. Manake ile photo huku nyuma ya mgongo yako ina ikuwe tu ya mweupe. Photo digital, ukienda ku studio photo bonjo banayua photo digital. Kama we haujue, wende bakukamate photo digital. Na ile photo digital sio photo yenye batatosha ku papier banakupatia mu mikono, hapana. Ni photo yenye bataibana banabana hata ine banaikutumia mu email yako. Bakisha kutumia mu adresse email yako ama Gmail yako, njo yenye utakuwa natumikisha. Manake hii turu kama ulituma application yako, resultat ikakuya uliswata, maana yake mwaka ingine na miaka ingine inakuya utaendelea kutuma mpaka utapata kabisa. Maana yake Amerika inabebaka batu, utapata. Ukishindwa hii mwaka, unapima mwaka ingine, unapima mwaka ingine, lazima upate, utapata. Sasa na wakati yenyewe banatumaka ile makandidature, wakati yenyewe unaweza enda kufanya DV lottery ama kutuma na weye application yako, inaanzaka kuanzia le 5 Oktobre inamalizika Novembre. Oktoba, kuanzia le 5 au 5 Oktoba mpaka Novembre, ile wakati yote, ile mwezi yote batu banakuwa biko na tuma tu, biko na tuma tu. Nawaza unisikie bien, kuanzia le 5 Oktobre mpaka Novembre banaendelea kutuma. Sasa nilipenda pia kufafanua kitu kimoya juu kuko batu benye biko nakuwa mu confusion. Kwa mfano 2022, 2022 unatuma ile Novemba, unaanza kungoya, itaomba ungoye tena mpaka mwaka kesho, itaomba ungoye tena mpaka mwaka kesho, inaweza fika hata mwezi ya ine njo unaona, manake kuanzia ile April njo resultat zinaanza toka, zinaanza toka, zinaanza toka. Na wakati resultat zinaanza toka, kama ulipita ulipata, kama ulipata utafanya nini?
Ngoya batakupatia numéro. Ile numéro ni numéro ya interview. Juu interview kama ulipita, ulipata jibu yako April au Avril, utafanya interview ni kuanzia Mei, mwezi ya 5 njo utafanya interview. Inaomba musikie vizuri gisi niko naongea. Maana yake kama uliitwa April, batakupatia numéro, batakupatia namba kwa ile mwezi ya 5. Manake mwezi ya 4 njoo banaanzaka kupana marésultats. Kama ulipita batakupatia namba, utakwea kufanya interview ya safari juu upate visa ni mwezi ya 5 ama mumei. Kwa hiyo endelea kufata hii série kama unahitaji kwenda Amerika. Nimeamua kukuambia kila kitu na nitakupatia secret yenyewe itakupitisha mbio mbio. Ukishamaliza kufata haka video, ucomment kama kuko kitu kenye utaniuliza, au unaweza enda Instagram kwa jina ya Dr. Baraka Banki ucomment, unitafute, nitakupatia secret, au ufate video yenye inakuya. Mwa hii video yenye inakuya nitakuambia kila kitu kenye kinaweza kukufanya uganye wala upite mbio mbio. Nitaendelea kukupatia secret. Nitaendelea kukupatia secret yenye itakusaidia kupata green card na kwenda kuishi Amerika. Basi tukutane ku numéro ingine. Jiabonner kama hauyajiabonner, subscribe kwa hii chaîne, finyanga cloche de notification ama ushare hii video, uipartage ku batu mingi benye banahitaji pia nabo kupata hii information, itabasaidia na itakuwa mzuri, mutu asikuliwe tena pesa. Basi tukutane kwa numéro ingine, unifate ku namba 2 ya hii ili upate secret yenye itakufanya uganye na uende kuishi Amerika. Bye.